Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu ameiambia Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuwa hatokubali shauri lake la kesi ya uhaini kuendelea kusikilizwa hadi pale majaji watakapotoa uamuzi thabiti kuhusu mazingira yanayoendelea nje ya mahakama. Tundu Lissu alisisitiza umuhimu wa haki na utawala wa sheria. Lissu amedai kuwa wanachama wa chama chake wamekuwa wakizuiwa kuingia mahakamani, hali inayotaja kuwa inakandamiza uhuru wa haki zao za kimsingi. Kauli hii imekuja siku moja baada ya matukio ya sintofahamu kutokea nje ya mahakama, ambapo baadhi ya makada wa Chadema walikumbana na mvutano wa jeshi la polisi. Kaimu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alithibitisha kuwepo kwa matukio hayo, akieleza kuwa hali hiyo inaleta mashaka juu ya uhuru wa uamuzi wa mchakato wa mahakama. Katika maelezo yake kwa mahakama, Lissu ameeleza bayana kuwa uamuzi wa kesi yake haupaswi kutegemea tu hoja za kisheria ndani ya chumba cha mahakama, bali pia mazingira ya nje yanayozunguka kesi hiyo. Amesema kuwa hatuwezi kuendelea na shauri hili wakati wanachama wetu wanazuiwa kufika hapa. Hii ni dharau kwa mahakama na mchakato mzima wa kisheria. Tunataka uamuzi wa majaji kuhusu suala hili kabla ya kesi kuendelea. Msimamo huu wa Lissu unaonekana kuwa hatua ya kimkakati ya kushinikiza mahakama na serikali kuhakikisha kuwa haki ya kimsingi ya wananchi ya kuhudhuria vikao vya mahakama inalindwa. Mvutano kati ya wafuasi wa Chadema na polisi ambao ulitokea Septemba 15 umetajwa kama ishara ya mazingira ya kisiasa yenye changamoto, hasa wakati wa kesi zinazohusu wanasiasa mashuhuri. Maamuzi ya Lissu na matukio ya nje ya mahakama yanaendelea kuweka mwangaza juu ya masuala muhimu kuhusu uhuru wa mahakama na haki za kiraia nchini Tanzania. Wengi wanangojea kuona jinsi majaji watakavyoshughulikia ombi hili la kipekee.